Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni hivi punde kuhusu Bakhresa.
Bakhresa, Bakhresa,
Bakhresa bana, Bakhresa au aka Harmonize.
Harmoninga, Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang.
Harmonize bana amesema kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, ameweka vitu ni vigumu hivi.
Ah, hii kidogo inatakiwa bongo lako sio bongo lala.
Usiwe bongolala, natakiwa akili ichaji ili uelewe anazungumza nini, anatuma kijembe sehemu gani, anamuongelea nani na nani ni mhusika.
Kidogo akili chaji ili uelewe. Yaani uwe kama vile solar, uwe kama Uwe kama solar power yani.
Unaona bana, kwenye ukurasa wa Instagram wa Bakhresa tajiri huyu bana. Bakhresa bana, Bakhresa hatembei na wafanyakazi.
Asante wewe.
Hivi kutembea na wafanyakazi ni dhambi au ni swala la kuriziki?
Ah, sio dhambi. Ah, yaani kwanza sio dhambi. Kwanza hiyo inaonyesha ni jinsi gani wewe ambavyo sio mtu wa kujikuta.
Sio mtu wa kujikuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakifai
Akina yani
kutembea na mfanyakazi, yani kutoka kimapenzi na mfanyakazi.
Kutoka mapenzi na mfanyakazi ni kitu ambacho hakifai kwa sababu hakuna ofisi ambayo inaruhusu hilo.
Hakifai. Sasa Bakhresa naye anapinga hiyo. Kwa hiyo tuseme sasa kama kutembea na mfanyakazi ni dhambi, kwa Diamond anafanya dhambi.
Ah, sio za afanye dhambi, yule si ndio bosi?
Sasa kutembea na mfanyakazi.
Ah, yani kifupi ni kwamba ni kosa kwa sababu ukiangalia ni kwamba atapunguza vitu fulani mfanyakazi, maana atakuwa ameshajua kabisa huyu bosi ni mtu wangu wa karibu. Umeona? Alafu ukiangalia kwamba lakini unaweza ukatembea na mfanyakazi endapo tu hauna udhamini, yani kwamba hakuna mtu mwingine ambaye yuko nyuma yako, alafu isitoshe na mfanyakazi anakuwa anajua fika huyu bosi yupo kwenye hatua gani, yuko na mazonge kiasi gani. Swala la kukupa mkebe sio dhambi,
Sasa nani aliendelea kuzungumza Harmonize ambaye ni Bakhresa mwenyewe bana, anasema sifa ya Bakhresa ni mchapakazi,
sio mtu wa kuongea.
sio mtu wa kuongea. Ni kweli?
Ah,
Unajua kuna watu hawamfahamu Bakhresa mwenyewe. Bakhresa kama wa Azam Samidi wa Azam, Bosi mtu wa kazi, hachagui biashara hadi twila la nazi.
yani watu ambao wa kazi.
Nazi, unajua Bakhresa ni mtu ambaye hachagui kazi. Anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi. Mafanikio ni hatua kama tunavyopanda ngazi tunaingia ofisini.
Ah, kwamba ukisema kwamba mafanikio ni hatua kama
Kama tunavyoingia ofisini hapa tunavyopanda ngazi ni hatua.
ni ya kweli, lakini sasa
Unatoka moja unaingia mbili, unatoka mbili unaingia tatu, tatu, nne, tano, sita, unaendelea kusonga.
lakini zile hatua ni zile ambazo unakuwa huzifahamu, huzijui.
Unakuwa unazifahamu kwa sababu ulikuwa unapata 20,000 umeanza kupata 40,000, ni hatua, ni ngazi moja hiyo umepanda.
Na sasa mafanikio kwa maisha ya Mwafrika Mtanzania anaweza akapata laki alafu kesho akakosa hela ya kula.
Sasa hayo ndio mambo sasa, mambo ambayo anayapinga Bakhresa bana, anasema
Pana.
hapana. Unaona, anaamini kupanda ni kama kupanda ngazi. Bakhresa hana huruka na kutembea na wafanyakazi.
Ni kitu cha kujiwekea tu, lakini hata hivyo hata Bakhresa hawezi kutembea peke yake wakati wote.
Inaonekana kutembea na wafanyakazi ni dhambi. Unajua unaweza ukatembea na mfanyakazi, ila sasa usionyeshe kwa watu unatembea na mfanyakazi. Inakuwa ni ndani chini kwa chini.
Chini kwa chini watu wasiamke.
Watu wasiamke wa vipi, oya oya nini na nini. Lakini sio dhambi. Hiyo upande mwingine ni dhambi.
Kosa. Kwa nini
Upande mwingine ni kuriski.
umfanyie hivyo? Kwa sababu ni mfanyakazi wako. Kwani umfanyie hivyo?
Upande mwingine ni kama rushwa ya ngono.
Kwani umfanyie hivyo?
Kutembea na mfanyakazi ni kama rushwa ya ngono, ila unakuwa mmeshaelewana. Wakati aliendelea kuzungumza katika ukurasa wake wa Instagram akasema hivi: wakati unashona makoti ya mitoko mbalimbali, wakati wanashona makoti, suti zile nini, majinzi, manini manini, lakini yeye Bakhresa, sikia sasa jibu la Bakhresa.
Suti, kaunda, mavyenyi vyenyi.
Bakhresa ananunua maboti yako ukamlipe uvuke kwenda Zanzibar. Diamond ndio ukavuka kwa ukaenda kukodi boti ya Bakhresa. Kipindi wewe unafanya mambo yako haya kununua nini na nini, Bakhresa alikuwa alijua
Mambo ya hivi
nini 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 utakuja tu. Kwa hiyo ni mambo ya matajiri haya.
utakuja tu kwamba utatoboa kwenda Zenji.
Utaenda tu Zenji, utaenda tu. Lakini matajiri hawana time ya kuongea.
Tajiri hana muda wa kuongea.
Ataongeaje?
Kwa hiyo Mo sio tajiri.
Mo ni tajiri.
Bora anaongea.
Ah, Mo yule si mchongo.
Ni tajiri wa mchongo.
Eh,
Ni tajiri wa mchongo.
tajiri wa mchongo.
Mo ni tajiri wa mchongo.
Tajiri wa mchongo.
Kweli? Ni kweli?
Tajiri wa mchongo.
Ni maneno yako au maneno ya watu?
Na nukuu.
Unanukuu.
Eh, TikTok.
Ah, okay. Ah, unanukuu TikTok kuwa ni tajiri wa mchongo.
TikTok. Tajiri wa mchongo.
Lini
Muangalie ni nini?
ulishasikia Bakhresa anazungumza umbea? Toka uzaliwe lini umesikia Bakhresa anazungumza umbea?
Ah, mimi nadhani kwamba kuna watu watakumuona wafanyakazi ambao wapo pale Azam hawajawahi kumuona baba. Yaani mpaka mtu mpaka anatoka anaacha kazi kwa muda alokaa, kwa miaka alokaa, hajawahi kukutana na tajiri.
Ni kweli? Yo, Amrajabu Abdu Abdu Amrajabu Abdu Kahari Bakhresa.
Mawe. Bakhresa.
Amrajabu Abdu Kahari Bakhresa. Yeye ni Mrajabu Abdu Kahari Bakhresa.
Bakhresa.
Lakini wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, watu waliendelea kushusha komenti zao hapo chini wakizungumza. Ajiangalie kwanza, Malinda yapo, usikute tayari aishatolewa, anaongea kwa uchungu hapo hapo alipo. Hii swala gumu sasa, jeshi sasa, ajiangalie, anaongea kwa uchungu.
Jeshi. Sasa wewe atakuwa timu sawa.
Unaona? Lakini huyu hapa anasema huyu sio msanii, ageuka kuwa chawa. Huyu sio msanii, ageuka kuwa chawa. Amegeuka kuwa chawa.
Bakhresa.
Bakhresa umegeuka kuwa chawa. Wacha we mambo hayo. Kwa nini tusitafute kolabo na Khadija Kopa? Maana kijana noni anaweza mipasho. Tumtafutie kolabo.
Khadija Kopa. Sasa Khadija Kopa si mama wa nani?
Oh, si wa ndo mama wa mipasho au kina Khadija Kopa si ndo mama wa mipasho? Inaonekana Bakhresa bana anaweza mipasho sana.
Nilinji yuko vizuri.
Yuko vizuri. Lakini huyu hapa anasemaje? Ukiwa maskini na akili ni kazi sana. Ukiwa maskini wa akili ni kazi sana. Haya, pole jamani. Wanasema bora uwe maskini wa hela, lakini usiwe maskini wa akili. Unajua hiyo? Bora uwe maskini wa pesa, ila usiwe maskini wa akili.
Pesa. Wewe hapo uko upande gani?
Mimi
Wewe maskini.
ni maskini wa pesa.
Aha, kaka nakudanganya. Bora mimi maskini wa akili, mchongo pesa ninao. Maana wewe mwenye akili nitakumiliki mimi.
Utanimiliki? Ah, sasa wewe una akili na una pesa.
Si ndio maana yake?
Ah, we.
Maana yake wewe mwenye sasa unachemka una kitu.
Mimi nina akili, ubongo unachemka hapa. Unachemkia.
Una kitu.
Ah, sasa lazima uje kwenye mawazo hapa.
Ah, maana yake ni nini?
Uchukue madini kwangu.
Maana yake ni kwamba katika hiyo kuchukua madini kwako mimi nakukata moto na hao akili unaonipa mimi naenda kuifanyia kazi. Ni kama unavyoona sasa hivi huku Afrika huku watu wanaopigana kule wanapigana Kongo, sasa ni vita haiishi kwa sababu kuna watu wanaleta mchongo pesa.
Unaleta visimbila miti.
Visimbila miti hapo watu wanaleta. Umeona?
Lakini huyu hapa anasemaje? Majina yashakuwa mengi sana. Oya, najiita panya.
Ameamua sasa.
Ameamua majina yashakuwa mengi sana. Oya, najiita panya. Maana sasa hivi naona majina yanachukuliwa, ngoja nijiwai.
Anajiita Panya Road.
Anajiita panya. Maana ani majina sasa hivi yanachukuliwa.
Kwamba awai hapa.
Bana mimi bana, ngoja mimi niwahi la kwangu.
Kwamba sasa wewe ni panya, Panya Road au panya buku?
Mimi naitwa panya bana. Panya buku itakuwa.
Panya buku.
Itakuwa ni panya buku.
Na wewe ukimuona mdomo wake unaweza kukuta hujakuja sawa.
Inawezekana naye ajui analazimisha beef, beef. Alilazimishwi.
Bifu?
Alilazimishwi. Yeye analazimisha beef, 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 beef alilazimishwi wewe. Kwa hiyo wafanyakazi sio watu. Sasa pointi yangu sasa.
Aha.
Kwa hiyo wafanyakazi sio watu, umeulizwa.
Wafanyakazi ni watu.
Sasa mbona mnapinga?
Lakini kiwastani.